Tunaendelea na hii hapa ikiwa ni part 2. Baada ya mama yake kumshauri aongee na mume wake ili waweze kuadapt mtoto, akaenda kuongea na mume wake. Mpenzi, unaonaje tukiadapt mtoto? Mume wake alishtuka na kushangaa sana. Mume wake alishangaa kwani wote walikuwa vizuri na walikuwa na uwezo wa kupata mtoto. Inakuwaje wakaadapt mtoto mwingine? Alimwita Bola, una tatizo lolote? Akamuuliza, una tatizo lolote? Bola akajibu, sina tatizo, niko sawa, niko sawa, lakini siwezi kubeba ujauzito miezi 9, siwezi tena, siwezi kubeba mtoto tena kama nilivyobeba mwanzo. Uchungu ulikuwa ni uchungu kweli, siwezi kubeba tena, nikiwaza tu naogopa, siwezi kubeba tena, hapana. Alimwita Bola akamwambia, unatakiwa kuwa na shukrani. Unajua ni kwa jinsi gani unatakiwa umshukuru Mungu kwa kuwa na uwezo wa kumbeba mtoto wako mwenyewe. Alikasirika sana. Unajua ni wanawake wangapi wanaotamani kuwa katika nafasi yako? Alimwambia, najua, najua, lakini siwezi tena kubeba. Maumivu ni makali sana, siwezi. Yaani hayo maumivu nikiyafikiria tu yananiumiza. Yaani mpaka nife ndio ujue kwamba siwezi tena kubeba au? Mume wake alimuuliza kwa nini amebadilika. Akamwambia kama ni rahisi kubeba ujauzito na yeye abebe. Alimwambia bebe ujauzito, aangalie maumivu, ndivyo ambavyo ataelewa nini anachokimaanisha. Akamwambia maumivu aliyopitia yalikuwa yamuue. Akamwambia akikubali au akikataa ataenda kuadapt mtoto peke yake. Mume wake alishtuka sana. Akamuuliza mtoto? Akamuuliza kuwa alishafanya maamuzi na tayari kuna mtoto ambaye anataka kwenda kumwadapt. Ndio unachojaribu kusema? Bola akamjibu ndio. Akamjibu na kumwambia ni wa kiume. Akamwambia mtoto mwanaume mwingine. Akamwambia tafadhali, haijalishi. Akamwambia mimi sijali chochote bana. Guys, msisahau kusubscribe kuendelea kupata mwendelezo. Part 3 inakuja.